Mfahamu Mansa Musa wa Mali, bilionea aliyesababisha wazungu watuvamie. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Huyu mkushi alikuwa na mawe, Dangote na Bill Gates cha mtoto. Hata huyu tajiri wa sasa Elon Musk na Jeff Bezos wa Amazon hamna kitu. Wakati wazungu wakiishi kama tumbili kipindi cha Dark Age, Afrika ilikuwa na matajiri walikuwa na jeuri ya kuishi angani. Sema tu mambo yaliharibika baada ya wazungu kutuvamia, na chanzo cha kutuvamia ni Mansa Musa mwenyewe. Baada ya kufanya ziara ya kibabe kuelekea kuhiji Maka, dunia nzima ikanyamaza. Njiani aligawa dhahabu hadi soko la dhahabu duniani likayumba. Halafu akalinusuru kwa kununua dhahabu kokote ilikouzwa. Tena kwa bei ya juu kabisa. Ikabidi wazungu waje Afrika kupeleleza chanzo cha utajiri wa huyu mwamba. Ndo kugundua Afrika ilishaendelea kitambo hadi tunajenga mapiramidi. Tunasafiri kwa ungo na fisi. Tunachimba madini. Tunatibu hadi mifupa iliyosagika. Tunatengeneza hadi mvua na radi miaka kibao. Wakatuvamia na kutuibia mali na watu wenye nguvu na akili kwenda kujenga kwao. Afrika wakabaki wagonjwa, vichaa, wazee, wanawake na watu wachache sana wenye akili na nguvu. Kisha wakatengeneza propaganda kuonyesha mtu mweusi ni kiumbe kisichokuwa na akili na Afrika ni bara la giza. Ndio maana leo hii Afrika imejaa wajinga wengi wanaoamini bila wazungu wao hawawezi kufanya lolote, kwa sababu mzungu alisema mtu mweusi hana akili. Hawawezi kuvumbua kitu chochote zaidi ya kuiga kila kitu kama nyani. Kwamba mtu mweusi ni ishara ya umaskini na udumavu wa akili. Kijana mmoja anayewaabudu wazungu zaidi ya Mungu, akichangia hoja kwenye ukurasa wa Dennis Mpagaze FB aliandika, "Sasa kama babu zenu walikuwa na nguvu, kwa nini wapigwe yani? Wewe unajiweza, halafu wazungu si walikuwa hohehahe? Kwa nini sasa wawapige, si mngewapiga wao? Afrika bana, wenzenu wanadili na kugundua mambo, nyie mnadili na stori za Mansa Musa, tena za mwaka 1300 huko. Du, huyu mwamba ni Mwafrika kimwili, mzungu kifikra. Kosa si lake. Pengine ni uzao wa kizazi kilichoteswa utumwani. Ndio maana huwa nasema, hata wewe si vibaya ukajiuliza kwa nini babu yako hakupelekwa utumwani. Alikuwa mgonjwa, mvivu, kichaa, kikongwe, goigoi, alijificha au na yeye alikuwa na akili za kuingia kwenye magrupu ya WhatsApp na kisha kutafuta mademu wa kuibukia inbox. Maana yawezekana unafanya mambo ya hovyo hadi unajishangaa mwenyewe, kumbe umemrithi babu. Sasa sikiliza, mwaka 1312, kiti cha ikulu ya Mali Empire kilimwangukia Mansa Kankani Musa, pasipo kutegemea. Mansa akaamua kufanya kweli. Mali ikawika ndani na nje Afrika. Siri ya mafanikio yake ni kutembea juu ya mabega ya watangulizi wake. Hakuanza upya kama wafanyavyo viongozi wa huko kwenu. Yaani wakiingia madarakani wanaanza upya, baada ya kuhesabu yote yaliyofanywa na watangulizi wao kuwa ubatili mtupu. Mansa alichukua Mali ikiwa ni empire yenye nguvu sana toka enzi za Sundiata Keita. Yeye aliachiwa na Mansa Abu Bakari aliyekwenda zake Marekani. Zari lenyewe lilianza hivi. Siku moja mfalume Abu Bakari amekaa zake akiuangalia mto Niger na kusema, "Kama vile huu mto ulivyo na ng'ambo ya pili, basi hata hii bahari kubwa ya Atlantic nayo lazima ina ng'ambo ya pili." Basi akaagiza vijana wake waende kutafuta upande huo wa pili. Wakapanda boti. Humo wakajaza dhahabu na misosi wakaondoka. Huko katikati ya bahari walikutana na dhoruba kali. Boti iliyokuwa nyuma yao ikarudi kutoa taarifa kwa mfalme kwamba washikaji watakuwa wamekufa. Mfalme akamwambia haiwezekani.
Mfalme akachukua meli 1,000, dhahabu na mahitaji mengine muhimu. Ofisi akamwachia Mansa Musa na kuanzisha safari. Waliondoka hadi leo hawajarudi,